We are 90 minutes to fighting, to play for achieve we want to achieve, what is the qualification for the group stage in Champions League. The preparation there are good. We had enough time to prepare. We working hard, quiet, with calm, and waiting for tomorrow to play a very good game and give happiness to the Wananchi's family. So one of the major motivation to come into Yanga is to play Champions League. I think it's the best continental competition. It's a huge motivation, especially because this club is more, I think, 25 years didn't compete in the group stage. And it's a big, big hope for the fans, for the management, for the president to be in this stage. And we will take seriously and with a very, very good commitment and happiness to be part of this game tomorrow. We did the first step in Kigali, but we will play tomorrow like the game is 0-0, 0-0. We try to do our best. As I say before, work very hard, fighting for give happiness to the fans and give maybe marking one page in the history of Yanga.
Kwa upande wa El Merreikh kupitia kwa kocha wake mkuu Osama Nabil amesema dakika 90 za mchezo kesho ndio zenye maamuzi nani aende makundi, lakini pia amesema kikosi chake kina wachezaji wazoefu ambao wameshacheza mechi kubwa, kwa hivyo kesho wanaweza kufanya lolote.
الحقيقة طبعا اللي هو بيتكلمني في ان المباراة الأولى خسرنا فيها 2-0.
He concludes in saying that besides Yanga is very strong team, they have in a good moment. When him here, he came here to fight. No can suggest or expect anything as football. Everything could happen. As we conceded there two goals, one from free kicks. It was on our day. So everything is expected on football. Nobody can anticipate something. So he came here to fight and to do his best and play the games that different from the first game.
أنا بالنسبة لي طبعا يعني أنا اعتدت من زمان وأنا لاعب وأنا مدرب اشتغل على.
For him as a coach or a former player, he has paved in these waters a lot. So for him, it doesn't be a big sense. As well, he fully trusted in his players because Al Merrikh team players, they are fully experienced. They played very, very big games against Esperance, against Ahli, against Zamalek. For as the fans, for them it is normal. It couldn't make any change.
Naam, sisi tunawatakia kila la heri wawakilishi wa nchi kwenye michuano hii.
Kabisa.
Lengo ni lile lile, kuhakikisha tunaendelea kufika hatua za mbali katika mashindano haya ya vilabu vyetu, ili wajue Tanzania nako kinapigwa.
Kabisa. Na kwa Gamondi akifanikiwa kwenda makundi, maana yake mfupa uliomshinda Nabi ligi ya mabingwa Afrika yeye kautafuna.
Ye kautafuna. Kautafuna.
Ingawa yeye pia ana madeni mengi ya kausha damu, maki madeni ya Gamondi ni kausha damu.
Gamondi bado ana madeni.
Kashindwa kutetea ngao ya jamii, lakini hili litamfanya angalau watu wa Yanga waamini katika yeye.
Of course, wakufuzu makundi
Unaweza kucheza mpira mzuri lakini kama ufanikiwi, mpira huo ni kazi bure.
ni kazi bure.
Umeona bana? Nabi kafika fainali kombe la shirikisho, hakwenda makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Lakini kwa Gamondi inawezekana ikaanza kumpa auheni kwamba na yeye anaweka historia katika klabu ya Yanga. All the best kwa Yanga, lakini vivyo hivyo kwa Simba siku ya Jumapili. Na timu zote kuenda katika hatua ya makundi kuna tafsiri nyingi sana Luambano.
Kabisa. Kuna tafsiri nyingi sana, na ambapo Simba wao kupitia kwa meneja wake wa habari Ahmed Ally amesema hadi sasa maandalizi yao yanakwenda vizuri kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa klabu bingwa dhidi ya Power Dynamos. Mchezo umepangwa kupigwa siku ya Jumapili.